HARMONIZE ni msanii bora wa mwaka, sio? Halafu Marioo ni msanii bora wa kiume. Kwa hiyo hapo nani mwanamke nani mwanaume kwenye kategori moja sehemu moja. Na tuzo kubwa kama pembe za nyati. Mtu kama beba pochi. Unaringia mimi na diploma. Wewe una diploma, si watu wana diploma 4 hapa na tunawapa mimba wanaenda kuzaa. Kwa sababu yule naye atachoka ujue Mwambino. Kwa sababu wewe unampachika majina tu kila siku. Mwambino si mara nini, mara nini, mara nini. Siku atakuja kasirika, atasema ngoja leo nionyeshe show ambayo haijawahi kutokea. Atakutia kibao kimoja. Utakuja kusema nini? Na ushahidi upo, unamtukana kila siku.
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri temi hapa kwenye skrini yako, anajulikana kama Danson TK. Bana, kama ambavyo unajua, kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo mapya yanazidi kuibuka, lakini pia tumeona hivi karibuni tuzo zimeshafanyika, wasanii mbalimbali wamechukua tuzo zao, lakini kwa wale ambao kupata bahati ya kuchukua tuzo ndo hali ilivyo, au sio? Mimi leo nimekuja kupiga story na mmoja wasanii wazuri sana ambao mimi nimepata kuwafahamu, anajiita Mfalme, na of course mimi pia naona anastahili kuwa mfalme wa muziki wa mduara. Si mwingine ni AT, na kama pia upata nafasi ya kusikiliza ngoma yake mpya ya Miamo Sita, kuna utofauti mkubwa sana ambao mimi nimeuona nikasema huyu sio AT yule ambaye mimi nilikuwa namfahamu, kitu ambacho amenisurprise sana. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, muziki tasnia kwa ujumla ya muziki hapa Afrika, niseme hivyo tu. Mambo vipi mzee wangu?
Shwari.
Mzima?
Nashukuru.
Mzee wangu, kwanza nianzie hapo, umenisurprise sana na ngoma yako mpya. Niambie nini kilifanya tuje na njia tofauti, muundo tofauti, style nyingine kabisa ya utofauti kwenye Miamo Sita?
Mimi nafikiri kukua kwa biashara pia na hapo kukua, lakini katika kufanya kazi, lakini ni pia kuwakumbusha wale ambao wanakumbuka kwamba AT ndiye alifanya mama ntilie kabla hizi za mduara. Kwa hiyo ni kitu ambacho niko nacho, ni kipaji of course. Kwa hiyo tunatumia pale ambapo inabidi tutumie nafasi. Kwa hiyo kwa wakati huu ni biashara ipo hivi, lazima tukae hii sehemu ambayo natakiwa kukaa. Yeah.
Mduara tunaweka pembeni kwanza, tunaangalia biashara, training ya muziki ilivyo, si?
So muda mwingine mtu anaweza kuwa anapenda, anajua huyu jamaa ana kitu, ningeweza kufanya naye, lakini aina muziki anaofanya siwezi kufanya naye. Kwa hiyo lazima pia upeleke vitu ambavyo watu vitawapa uhuru kuweza kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hata kama sikukiachia mduara, wanajua ukitaka kufanya naye kazi yule anaweza tu kufanya. Yeah.
Okay. Miamo Sita, sijui maana yake. Hebu niambie kwanza kuhusiana na Miamo Sita ina maana gani?
Miamo Sita ni mapenzi maalumu au penzi maalumu, ni special love, yeah, ni neno la Kispanyola na nimetumia Kispanyola kwa sababu Kispanyola ndo kina sound kama Kiswahili, kwa sababu hata sita ukiona kikaa ni nambari, ni tarakimu, umeelewa? Kwa hiyo nimetumia Miamo Sita, ni neno la Kispanyola lakini inamaanisha kwamba special love. Yeah.
Mapokeo yakoje?
Kwenye mtandao, kwenye YouTube hayapo mazuri, lakini mtaani nyimbo imekwenda, kila mmoja ameisikia, watu wamependa. Katika muziki kuna vitu viwili, kuna kuhiti mtaani na kuna ile ambayo unahiti katika medias. Na tumeona wasanii wengi sana. Mfano mdogo nikutolee, kuna mtu anaitwa Best Nasso. Unaweza ukahiti redioni, kukutana naye mtaani, kijijini, inabidi ujipange sana. Yaani utajiona kama wewe sio msanii. Kwa hiyo jamaa anafanya vizuri sana mtaani kuliko kwenye medias. Kwa hiyo ndo kuhiti kwa nyimbo na biashara ndivyo ilivyo. Yeah.
Okay. Anyways, wanasema namba hazidanganyi, na kama ambavyo wewe umekiri kuwa kwa YouTube haifanyi vizuri, hatujaanza kununua views na nini tufiche yale majeraha labda ya kutokufanya vizuri.
Unajua ukishakuwa mwizi, wewe ni mwizi tu. Kwa hiyo hata ukisema bana mimi ni padri au shehe, yani haitakusaidia kitu yani, lakini moyo wako unajua kabisa huyu mwizi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuficha uhalisia hakusaidii kwenye kukujenga wewe, badala yake kuna unajipotosha mwenyewe. Kwa hiyo unasehelea pale pale na huwezi kujua reality number yako. Kwa hiyo ni mapokeo mawili, aidha umefanikiwa au hujafanikiwa. Kwa nini sijafanikiwa kwenye mtandao? So pale ndo naangalia kwamba okay, mimi niliachia nyimbo ila promotion yake labda haiko vizuri sana kwenye medias, haipo vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo ndo natakiwa nifanyeje? Niweke nguvu, kumbe huku chini ndani nguvu ipo. Kwa hiyo hapo unapata kupata lesson. Lakini kama eti unawadanganya watu kwamba dakika 8 una viewers 500,000, yani wewe ni uongo, unajidanganya mwenyewe tu, hautakusaidia chochote, badala yake utakufelisha baadaye. Kwa sababu utakuja kufanya kazi na watu hawataki ubabaishaji. Utaishije sasa? Ndio tunaonekana kabisa, he, kwa hiyo tumemchukua tu, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo ukweli ndo unamweka mtu huru na watu wanajua okay, huyu jamaa Tukifanya naye kazi katika tatizo lake moja mtandaoni hayuko vizuri. Kwa hiyo tuwekeze nguvu upande huu. Lakini ukijifanya sehemu upo watu wakikuchukua, wakikuona kwamba siku umekuweka kwenye ukweli umekuwa empty. Mzee wangu mkataba watu wanavunja, wanakuacha tu kwa sababu ushaona ukweli. Yeah.
Okay. Hivi inawezekana kwa msanii wa Tanzania kupata views 300,000 ndani ya dakika 19, yani kabla ya lisaa?
Yani hata litokea tokeo, labda litokea tokeo kwamba Dar es Salaam imezama. Hiyo ndio inawezekana, sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Haiwezekani, bado hatujafikia huko. Kwa sababu okay. Je, ni msanii gani ambaye ilishawahi kuwezekana hata nje kwa muda huo kwamba dakika fulani tu una subscribers wangapi? Mpaka ifike. Kuna mtu ana subscriber hata milioni 20. Alafu hiyo hamna. Kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu vingi. Kuna watu wako kazini, kuna watu ambao wako active. Sio watu wote wako active kwamba unaweka kitu muda huo watu wanaingia. Sio kweli, haijawahi kutokea. Kwa hiyo sometimes ndio hivyo, kila mmoja ana namna ya kutengeneza brand yake, unajua. Kwa hiyo michezo ambayo inafanyika fanyika tu, lakini mimi sitakuja kufanya kwa sababu kama nitapata 2K kwa mwezi ndio nilijaliwa, kwa sababu na video nyingine zina milioni 2. Kwa hiyo naangalia okay, mimi AT nimetoa ngoma ya miamo 6. Ni sio mziki ambao watu wamezoea kwa karne hii hapa kuniona nafanya hicho kitu. Labda huenda nimeingia sasa hivi kama underground, so natakiwa ni promote kuhakikishia watu kwamba mimi ndo mwenyewe na naweza kufanya hivi. Ndo maana yake. So hesabu inakwenda tu vizuri. Yeah.
Kwa mtu kupata views 300,000 ndani ya dakika 19 na kuendelea kabla ya lisaa haiwezekani mpaka dunia labda izame na vitu kama hivyo, ndivyo ambavyo umesema. Nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona Ibra, msanii wa Harmonize, amefikisha viewers 300,000.
Sasa hapo kitu kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kumtafuta Ibra, mwambie ndugu yangu imewezekana vipi? Sijui umeelewa? So mimi siwezi kuzungumza, nazungumzia kwa experience yangu mimi. Kwa hiyo ukimfuata umuulize hivi imewezekana vipi, labda anaweza kuwa anatusaidia na sisi tukapata kujua, you never know. Umeelewa? Kwa hiyo mtafute, nafikiri anaweza akaa na jibu zuri watu wakajiridhisha na mimi nikapata elimu.
Ila haiwezekani labda dunia igeuke chini juu.
Sijawahi kuona, hususan kwa nchi yetu, sio kitu rahisi. Kwa hiyo kama imetokea, labda tujaribu kuuliza, kunaweza kuwa kuna njia nyingi sasa hivi za watu namna gani ya watu kuwa wanatizama, tukahitaji na sisi kupata elimu. Elimu muhimu unajua katika kazi zetu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwasaidie Watanzania na sisi wengine kaka zako tupate tujue namna gani tunaishi mzee.
Okay.
Yeah.
Anyways, kulikuwa kuna mchakato wa tuzo ulivyoanza, maneno yalikuwa mengi sana, umepita, wasanii wamechukua tuzo, lakini sikusikia comment yako yote kuhusiana na tuzo zilipoanzia, maneno yalipoanza mpaka sasa yamekamilika. Eti comment yako iko wapi kuhusiana na tuzo za Tanzania? Unaona zimefanikiwa kwa kiasi gani, lakini pia unaona changamoto ziko wapi? Wapi ambapo tumefeli, labda nadhani pakirekebishwa mambo yatakuwa vizuri, tuzo zitakuwa kubwa zaidi.
Mimi ninaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini utofauti wangu naomba tu watu wasinichukulie vibaya wala serikali isinichukulie vibaya. Sije kuona tuzo za mziki duniani kuwa za serikali. Sijawahi. Hii ndio first time. Hapo ndo najihakikishia kwamba Tanzania ndo unaweza kuona kitu ambacho hujawahi kuona dunia nzima. Hapa ndo pale ambapo tunapata timu ya walemavu wanaenda kombe la dunia, wenye miguu hawaendi. Ndo nchi pekee ambayo watu wanakutengenezea video kwa kusikia wimbo wako, lakini wanatengeneza video kichwani mwao na ikitoka tofauti na wanakulaumu. Ndo hii nchi Tanzania. Ndo wataalamu na mambo ambayo mengine tumetoka kuzungumza. Ndo nchi pekee yake ambayo unaona vitu ambavyo duniani kwingine huwezi kuona. Yaani ndo Tanzania jinsi ilivyo hivyo. Lakini to be honest, upungufu ni mkubwa sana. Kwanza tuseme kama mimi na mziki wa aina mduara, lakini haukuwa na category yoyote. Kwa hiyo sikuelewa mziki wa asili ni upi na watu sisi unakuwa ni upi, au ndo kwenye mziki asili waliweka ndo ngoma za asili walikuwa wanamaanisha hivyo, lakini wakaingia watu tofauti. Kwa hiyo nikaona pia namna pia ya utoaji tuzo zile za watu wenye heshima. Kila mmoja ameplay part kubwa sana. Hii nchi watu wameplay part kubwa sana katika sanaa, unajua eh. Kwa hiyo hata Njenje walipaswa kupewa kwa sababu ni watu ambao walifanya mziki tofauti na ukafika sehemu kubwa na mziki huu wa asili ya Tanzania mduara. Ila wao hawakuweza kupata chochote kile. Kwa hiyo Huo upungufu nimeona kwenye categories kuna upungufu, watu kama kina Barnaba hawamo. Sasa Barnaba unaenda kumweka wapi sasa? Mshereheshaji au unamweka wapi? Umeona? Hiyo imekuwa ni tatizo, lakini tatizo kubwa likanishangaza zaidi, tuzo, aina ya tuzo moja ambayo imepokea watu wawili, kwamba Harmonize ni msanii bora wa mwaka, sio? Halafu Marioo ni msanii bora wa kiume. Kwa hiyo hapo nani mwanamke nani mwanaume kwenye kategori moja sehemu moja? Sijui kuna kitu ambacho msanii mmoja sijui msanii bora sijui wa mwaka husika, sijui msanii bora wa kiume wa mwaka, kitu kama hivyo. Sasa unajiuliza huo mwaka una miaka mingapi walikuwa wanazungumza wao na wa huyu hapa hahusika, huo wa mwaka ulikuwa ni vipi? Kwa hiyo unaona kuna vitu fulani vimekaa tofauti tofauti. Kiukweli mimi nilikuwa nazichukulia kama za majaribio. Sawa? Upungufu mwingine pia wapunguze kuwa na tuzo kubwa kama pembe za nyati. Mtu kama beba pochi. Wajaribu kuhusisha, yani kama watu wa taasisi wanataka hii jambo liwe, wawape watu kama wazabuni kwamba you can do it. Sijui umeelewa? Sasa mfano Grammy ingekuwa ya Biden ingekuwaje? Ya serikali ingekuwaje? Ingekuwa ni shida. Kwa hiyo wao walipaswa kututafutia watu ambao wangeweza kuwekeza kwenye masuala ya tuzo, kama kwa Kilimanjaro walikuwa wamekaa watu wengine. Kwa hiyo michakato itaenda vizuri. Wakiingia watu pia katika taasisi wanauelewa kiasi gani. Kwanza hiyo academy ilikaa ilikuwa inaelewa kupanga hivyo vitu. Kwa hiyo umeshaona kwamba hata academy ambazo kama watu walikaa labda ila kujuana, mwanangu twende kuna posho tukakae. Lakini mziki ni kitu kingine kikubwa sana, kinahitaji wasanii wenyewe husika wenye uelewa waweze kushirikishwa, waweze kusema. Ingelikuwa mfano tunafanya tuzo afu katika tuzo unajipendekeza, mwanangu mimi najipendekeza Grammy kila siku. Mwanangu jipendekeze, unaingia unajipendekeza. Na kujipendekeza kubaya, kujipendekeza Kiswahili chake ni shobo. Sasa unajipendekezaje? Mswahili mwenyewe yaani msanii mwenyewe anachagua sehemu ya kukaa. Is it true kweli kabisa? Sasa kama ni hivyo, mbona mtu una ngoma yako imehit unajiweka pia underground, unajiweka msanii bora kiume, kila sehemu unajipendekeza. Sasa hata huu utaratibu wenyewe wa kujipendekeza sio mzuri. Wapeni watu wa medias, watu wa online TV, watu wa radios, watu wa blogs, sawa? Watu wa TV stations wanaelewa takwimu ilivyo, watu wanaomba manyimbo, wanaelewa mtaani nani anafanya vizuri. Kuna watu wanafanya research mpaka kwa watu wa bodaboda, ngoma gani ambayo inapigwa sana. Kama bodaboda kaenda hivi utasikia nyimbo nani? Unajua kabisa huyu anafanya vizuri pia mtaani. Kuna mtu anaweza anafanya vizuri mtaani lakini hapati tuzo. Lakini ukimchukua akakosa tuzo na alopata tuzo ukiwaeka kwenye show, yule aliyopata haonekani. Sijui umeelewa? Sasa nafikiri pia hawakufanya research kama vile tufanyeni tu ili mradi na sisi tupo. Hakuna, mambo hayaendi hivyo. Sometimes watu wanaogopa kuzisema taasisi kubwa kama hizi wakifikiria kwamba wataonekana ni wabaya, lakini hawawezi kujijenga kama pia hamjawazungumza. Kibaya ni kuvunja katiba katika nchi hii. Lakini kama kufahamishana, ushauri ni tunapeana, na Waswahili wanasema kabisa, usikataa unachoambiwa, usikatae kile ulichoitiwa. Unaambiwa bwana kitu fulani, kama huwezi kufanya basi wewe usifanye. Kwa hiyo hauvunji katiba kuifahamisha taasisi. Kama hivi, taasisi yetu ni ya sanaa na mimi ni msanii, tunapeana kile tunachotakiwa kufanya. Mimi si destroy, lakini ni vitu ambavyo upungufu uliopo, manake next time wasifanye. Kuanzia sasa wakiweza, watafute wazabuni. Tafuteni kampuni hata ya soda, tunaweza tukakupeni kwa jina hili, simamieni. Si ndivyo kukifanyika? Sasa tuzo utampa msanii fulani, utampa sijui ni fulani, na yule mwenzie alikuja na wazo mwanzoni, hata kama vipi Cool James ye hakupata. Sasa hiyo inakuwaje? Haiwezi kuwa. Yaani watoto wa jirani wanashiba, kile mtoto wako ana njaa na chakula cha kwako wewe baba mtu. Ni mambo ya ambayo hayako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuwekana sawa, kufahamishana. Nafikiri kwenye swala la mziki Tanzania na changamoto sana. Sio mziki tu, ni sanaa.
Okay, nadhani AT jina lako halikuwepo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia kwa mchakato ambavyo ulikuwa ilibidi msanii ukasubmit jina lako, peleke jina lako, ukajiandikishe ili wapitishe wenyewe uwe Kwa kuweka kwenye kategoria ipi, kama unaweza kushiriki kwenye tuzo na vitu kama hivyo. Hawakupeleka jina lako, sio? Na sababu ilikuwa nini labda?
Mimi sikupeleka jina langu kwanza tu mfumo, mimi siwezi kwenda nikajipendekeza. Najipendekeza wao ndo walitakiwa kujua kwamba mimi nastahiki kuwepo au la. Sasa mimi mwenyewe nianze kupeleka jina langu, maanake nakuwa najipangia sehemu ambayo nataka kukaa. Sasa kutakuwa hapo kuna tunzo, nitakuwa naingia kwenye ushindani gani sasa? Maana ushindani nikiwa sijaona jina langu, maanake next time inabidi mimi nipambane jina langu liingie. Sasa mimi jina langu napeleka, alafu najua na mwakani nitakiwa tena niingie vile niingie. Kwa hiyo hata sitafanya kazi, nitakaa tu, sinapeleka jina na tuzo nitapata. Nikwambia Zanzibar wote amsheni popo, sio wanaamsha, tunapata kura nyingi. Alafu nachukua tuzo, maana yake ni nini sasa? Watu wa academy ndio walitakiwa wapeleke jina kwa muhimu muziki ulivyo. AT hata kama hana hit song, lakini muziki wenye asili ya Tanzania, kipengele hichi, huyu jamaa ana ngoma bado zinafanya vizuri kwenye maharusi mpaka kesho. Anapaswa kuwepo. Kama mnaweka muziki wa utamaduni, haya, alafu tuweke na kipengele cha muziki wa asili ya Tanzania. Kwa sababu mduara asili yake ni Tanzania. Halafu kuna ngoma za kienyeji. Sio ngeweka na ngoma za kienyeji tukaona watu wa makabila wanavyochuana. Si ndo Tanzania au Tanzania hiyo ipi? Wale hawamo. Sijui umeelewa? Kama unataka hivyo. Sasa mimi siwezi kwa sababu mimi sijai kuona, ingekuwa kujipendekeza mimi sasa hivi ngoma ingekuwa mbona ingekuwa hata watu wa movie hapa ingekuwa kwa Oscar huko wanajipendekeza tu kila siku naingia. Sasa hamna, huo sio mfumo wa tuzo. Huo ni mfumo wa urafiki katika biashara ya watu wako serious. Hii biashara watu wako very serious bro. Ukienda Marekani ukaambia si kwetu tuzo unajipendekeza mwenyewe, wanasema wow, it's so nice. Hata mtoto wangu anatoa ngoma leo kesho anaingia. Ndo maana yake. Sasa sio mfumo mzuri. Watu wa academy waeko, watu wa academy wanafanya research, wanajua nani anapaswa nani hapaswi. Usipokuwepo jina lako next time unafanya kazi. Lakini tukiweka mfumo huu, watajipendekeza kila mtu tu. Hata mimi baba yangu nitaambia atoe track tu aikae kwenye tuzo. Hey,
Okay. Vipengele vilikuwa vingi sana, lakini kuna vipengele ambavyo vilikuwa vinaangaliwa sana, lakini kuna vingine ambavyo niliona kama tuzo ya heshima ilitolewa kwa wasanii baadhi. Mfano mzuri, marehemu Bi Kidude alipewa tuzo ya heshima, lakini pia tuzo ambayo iliongelewa, hii tuzo ya heshima aliyopewa Diamond. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini wengine walimpongeza wakisema kuwa kweli anastahili kwa sababu amefikisha muziki wa Bongo Flava sehemu fulani. AT Diamond alikuwa ana deserve kupokea tuzo ya heshima kwa kazi ambayo ameifanya, labda kwa muziki jinsi ambavyo ameupeleka, ameupush kwa kiasi chake.
tukubaliane, kila mmoja anakuwa na time yake ya kupush kitu. Wakati mimi naanza game nilikuja watu walikuwa wakifanya makorasi marefu. Kipindi kile cha kina Alikiba Cinderella, unakuta nyimbo chorus ndefu, nakupenda sana sababu nakupenda wajua kigine kwa bibi Kigoma, kama verse vile nini. Kwa hiyo ndefu. Lakini ilifikia wakati mimi nikaanzisha chorus pia fupi. Kama mfano nipigie mpenzi unipigie, nakupigia nipigie. Yaani ni hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo mpaka leo vinakaa vinatumika tena, tetema sijui nina maana maana na maana na tetema sijui umeelewa. Kwa hiyo hata kwenye mziki nilikuta tofauti beat, lakini nilipokuja nyimbo kazi zile mama ntilie hizo nipigie, tukaingiza miduara, game bongo ikachangamka, ikapata chachu kwamba ehe sasa. Kwa hiyo ndivyo na Diamond ilivyo. Na yeye kwa hiyo kwa wakati wake anastahiki kupata alichokipata, kwa sababu watu wengi walikuwa wamelala kwenye masuala ya promotion, namna kujiongeza. Kwa hiyo akaja na style tofauti ya kujiongeza. Kwa hiyo alistahiki kupata kwa sababu alikuja kufanyaje? Kuweka chachu ya watu kuamka katika game. Hakukuwa na ubaya. Kuna muda hatuwezi tukatumia chuki sehemu ambayo haitakiwi kukaa chuki. Kuna chuki nyingine hata hazifai. Na mimi hata sometime huwa sioni watu kuwa wanamchukia mfano Harmonize au Alikiba au Diamond au Barnaba. Unamchukia kwa sababu gani? Yaani mnatumia passport sawa, mpo nchi moja. Kama wewe haufanyi vizuri kwenye promotion, aiza kipato chako ni kidogo, tafuta wadhamini wakusaidie ukae kwenye promotion. Ukiona mahali umeomba jambo la kusaidiwa, halafu ukaona kweli Diamond kaingia, kasema msimpe, halafu una ushahidi, sema huyu jamaa ana roho mbaya kweli. Lakini inawezekana mfuate muombe, bwana mwanangu inakuaje, hebu tusaidiane hapa, napita njia gani? Si umeona? Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea. Mchizi huwa anafanya vizuri, sometime anafanya vibaya. AT mwenyewe anafanya vizuri, sometime anafanya vibaya. Alikiba anafanya vizuri, sometime anafanya vibaya. Harmonize anafanya vizuri, sometime anafanya vibaya. Sijui umeelewa? Ndiyo binadamu walivyoumbwa, hawawezi wakaumbwa kufanya mazuri kila siku.
Huo ndo mfumo tu wa binadamu. Kwa hiyo sometimes kutumia chuki, mfano mimi kuna watu wengi wanaamini jamaa hampendagi Diamond huyu wewe. Kwa sababu tu siku moja nilisema tatizo la Alikiba na Diamond ni nini. Kwa hiyo watu wakachukulia perception jamaa hampendi Diamond. Mimi ningekuwa simpendi ningemwacha abaki hai mpaka leo. Ningepambana vyovyote kumuua kinamna yoyote. Lakini sijajishughulisha na jambo lolote. Isipokuwa tu kuna ule muda wa ukweli, kuna muda wa uongo. Mimi sio kama nani? Nani huyu? Huyu anamuita Diamond Mwambina nani? Mwijaku. Yaani Mwijaku Diamond hata kama kila na maharage, wala maharage ni mbaya, ni wa ovyo. So nini sasa? Nini yani? Yaani kila anachokifanya mwenziwe anaona ni kibaya. Anachokifanya yeye ni kiko sawa. It's okay. Una mtu unaweza kuwa unampenda. Sawa. Lakini sasa huyu pia anayefanya bidii yake, basi usifanye ikaonekana kama ni mbaya. Kwa sababu hata unachokifanya wewe kuna watu pia wamehama kwenye baadhi ya station ambao labda unafanyia kazi kwa sababu ya mambo yako tu, umepoteza mashabiki ya watu pia. Kwa sababu wale wale ambao yule yule ambaye wewe unamkashifu, kuna watu wanapenda anachokifanya, halafu wamehama pale ulipo kwa sababu tu unamkashifu mtu ambao wao wanamkubali. Sijui umeona? Kwa hiyo unapoteza pia watu wa watu. So tunahitaji kukaa pamoja kama ni nchi. Hakuna haja kila mtu kumpinga mwenziwe. Sasa unampinga mwenzio kwa sababu gani? Inasaidia nini? Kila mmoja anafanya makosa, akifanya makosa kuna mahali anaenda naomba msamaha. Harmonize alikuwa tofauti kabisa na Clouds. Akaenda akaomba msamaha kwa sababu alirithi ugomvi kutoka sehemu nyingine, akaingia nao mkataba ule ugomvi. Baadaye akaenda akaomba msamaha na wakamsamehe kwa uungwana wao Clouds. Sijui umeelewa? Sasa kama mtu amekukosa, kuna namna ya kutafuta namna ya kukaa kusema ndugu yangu tumekosana hapa, mimi hapa sipendi. Alafu kwa mtoto wa kiume sasa mbona jambo simple tu unasema. Sijui umeelewa? Sasa unaweza kumsema mwenzio na yeye mwenyewe kakaa kimya. Sasa mbona huyu bro kama vile mwenyewe ana, yaani ukimwangalia kabisa hata shape yake mbona kama haijakaa kama sisi. Lakini mwenzio kakaa kimya tu anaangalia. Sasa kuna vitu vingine ambavyo sisi tunaambizana. Mwijaku ni dogo. Kwenye hii game Mwijaku ni mdogo sana. Tu Tanzania tu anapenda mambo ya maneno maneno, mtu kaongea kae wapi. Umeona hiyo imempa nafasi, lakini tuangalie leo na kesho. Hawa washikaji wote hawa ni Watanzania wenzetu. Game yetu sisi bado haijafika kama Nigeria. Game yetu sisi bado changa. Tunadanganyana tu kwenye stories za kwenye mitandao, lakini sio ukweli uhalisia ambao upo nje. Sijui umeelewa? Sisi ndo tunahitaji kukaa kutengeneza kiwanda vizuri, kuishauri serikali. Serikali ikiona si yenyewe tuna mtafaruku, yenyewe pia wanaona hawa watu hawaja serious, tunawasaidia vipi watu ambao wanagombana? Ndoa ya mtu na mkewe ambao kila siku wanagombana, yani hiyo kudumu ni ngumu sana kwa sababu hakuna amani. Sehemu ambayo hakuna amani serikali haiwezi wakakaa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi manake inabidi tutengeneze njia. Washereheshaji wao na mambo yao. Mwijaku ni mshereheshaji tu. Ana mambo yake, akutana na kina Manara, kina Steve Nyerere, wapigishane kelele. So ukiingia kwenye industry huku, umeingia sehemu nyingine ambayo tuko sisi Maniga Park. Kwa hiyo mambo ya huku wewe tuachie, kwa sababu sisi ndo tunaumia at the end of the day, wewe huumii chochote, umekaa umerelax. Mwijaku muziki ukifa haumii. Kwa sababu hafanyi muziki. Sisi kumpoteza mtu kama Alikiba kwetu ni tatizo. Kumpoteza mtu kama Ben Pol kwetu sisi ni tatizo. Kupotea mtu kama Barnaba kwetu ni tatizo. Ila yeye kwake sio tatizo. Ila yeye akiondoka MC Gala, yani kwake ni tatizo. Kwa hiyo tumetofautiana. Sasa unapokuwa muda mwingine una crush, mtu anaweka bidii, wewe una crush, haikai poa. Kwa hiyo mimi nafikiri pia serikali iangalie pia, au washikaji pia sometime ifikie wakati sasa waangalie mipaka yao ya kikatiba kwamba huyu anapaswa kukaa wapi na wapi. Ibidi tutumiane sheria sasa ili kuweka vitu sawa. The end of the day hatuwezi kuwa sawa kwa sababu unaweza kikawaida unaweza ukaona kwamba anajipromote tu, lakini pia ana destroy. Sijui umeelewa? Sasa pale anapo destroy ni tatizo. Sijui umeelewa? Yeye ili aishi pia inabidi Mwambino anapomuita mwenyewe akuwepo. Akifa Mwambino leo yeye atalia kwa sababu hawezi tena kupata chakula. Umeelewa? Lakini sasa huyu huyu ambaye anamuita Mwambino ameplay part kubwa mpaka amepewa tunzo ya heshima ambayo wewe hujapewa. So unaangalia level yako wewe na Mwambino ni sawa?
Wewe hujapewa level na kila siku hujapewa tuzo na kila siku upo unapiga tu makelele na uwezo ukapata. Kwa hiyo maana serikali inamtambua huyu mmoja kwamba anasaidia, anafanya nchi inakuwa maarufu. Wewe Kenya hawakujui, wanakujua tu wachache. Mwanzo unajulikana mpaka sehemu nyingine nyingi ambazo wewe ukitaja jina lako watu wanaanza kuuliza hiyo nchi gani? Where are the countries? Mwijaku is a country? Is it country? Or what? I mean, no. Huyu ni mtu. Oh, who is? Lakini ukisema Diamond Platnumz wakwambia, oh, he's singer from Tanzania. Watu wanaelewa. Sasa unaona kuna ile level ambayo mwenzio amefika. So usi destroy. Kafanya kazi. Mimi Mwijaku namfahamu, nimuelewa, hatuwezi kugombana. Nampa hii kama elimu tu. Kuna muda sisi tunakuwa tunaishi ndani na nje, tukitoka nje tunaelewa game yetu jinsi ilivyo. Kuna kipindi mimi nilikuwa Marekani, nikarudi nikasema Marekani hakuna msanii hata mmoja Tanzania anajulikana. Wakanikatalia watu, wakanitukana. Lakini siku alipokwenda mwenyewe hata Diamond avorudi akasema sisi hatujulikani Marekani. Wakasema it's okay. Nikasema lakini kawaida miujiza alikuwa mtume tu. Farao alivyotupa bakora ikageuka nyoka akaonekana ni mchawi, lakini Moses anaonekana fresh tu kwa sababu ni nabii. Sasa ndio ipo hivyo. Sio umeelewa? Lakini tunahitaji kujenga music yetu industry, tunahitaji kujenga movie industry, tunahitaji kujenga Tanzania kwa upendo kabisa. Haya mambo mengine ya udaku udaku haya ambayo hayana msingi hayafai. Udaku duniani upo, Marekani ukienda udaku upo, lakini it's not too much. Kuna mahali unafika na mtu unakuwa kama Will Smith, unamtia mtu kibao kimoja tu. Ndio itakuja kufikia hapo. Kwa sababu yule naye atachoka, ujue Mwambino. Kwa sababu yule unampachika majina tu kila siku. Mwambino si mara nini, mara nini, mara mbili. Siku atakuja kasirika, atasema ngoja leo nionyeshe show ambayo haijawahi kutokea. Atakutia kibao kimoja. Utakuja kusema nini? Na ushahidi upo, unamtukana kila siku. Sasa kuna muda pale tuache tu. Kuna vitu vingine hata havipendezi yani. Mimi sina chuki na msanii yoyote yule. Mimi mwanangu akija yoyote nafanya naye kazi. Na natizama kazi. Ukija na nyimbo tunamuimba Alikiba sifanyi. Kwa sababu nitakosana. Sio tu Alikiba kwa sababu ana jina. Hapana, hata ukija na nyimbo unamtukana Inspector Harun mimi sifanyi. Kwa nini? Inasaidia nini? Bado nina mahitaji kwa Inspector Harun hata kama haiti. Lakini kuna mawazo nahitaji. So kuna vitu vingine ndio vya kujifunza. Inabidi wasanii kuna wakati tubadilike, tutengeneze action. Mimi nikiona mwili wako mkubwa sikuwezi, nitatafuta tu sheria wapi. Najua wewe usipigana na sheria hata kama una mwili mkubwa vipi. Nitakupeleka sehemu husika, basi kama kulipa faini utalipa, kama kukaa ndani utakaa, utajijua mwenyewe, wewe ndio ulinitafuta mimi. Ya, lakini brand yangu iheshimu kwa sababu mimi nimeanza kutengeneza brand muda. Diamond ametumia a lot of money ku build up ile brand yake. Watu wamekaa wingi pale, watu wengi sana walikuwepo pale, wameweka pesa zao kwa ajili ya kumtengeneza brand ili kesho wafanye biashara. Wewe unapokuja una destroy, manake wewe bidii za watu zilifanyika kwa muda mrefu na zona za kipumbavu. Unaringia mimi na diploma. Wewe una diploma, si watu wana diploma 4 hapa na tunawapa mimba wanaenda kuzaa. Yaani una diploma tu ya mdomo kila siku. Mimi na diploma, diploma. Diploma nini? Elimu bila upeo ni nini sasa? Si ni sasa unakuvaa suruali nyumba imetoboka. Sasa umeficha nini? Makalio yote nje yako wazi. Alafu mbele huko unaonekana fresh, sasa umeficha nini hapo? Umevaa suruali ya kazi gani? Kwa hiyo usikae kutuambia sasa mimi na diploma, mimi nimesoma. Sasa umesoma nini? Kwa hiyo ndo unataka kumwambia rais kwamba uwekwe kama ni kwa pili na wewe au ndo umesoma nini? Sasa serikali inahitaji watu wenye hekima na busara. Na busara huwezi kuwa nayo kama huna upeo. Sasa upeo wake ni mdogo. Sio kwamba kila mtu aliyesoma ndo ana akili nyingi, no. Sometimes unaweza ukawa umesoma lakini unaishi kwa utashi, huishi kwa mazingira ya kawaida. Sasa mimi na diploma na diploma. Mimi mwenyewe mzazi mwenzangu ana diploma kuliko za kwake. Na yupo tu anazaa fresh kabisa, anaenda tuleba barida.
Mwijaku.
Mwijaku, yani mimi ninachokizungumza hichi kwamba kuna muda tunakosa vitu vya serious kwa sababu kuna watu wanaleta utani katika kazi yetu. Ndio vitu ambavyo hata Mwana FA alikuja akamind. Mnampaje mtu msemaji anakisema nini? Sisi tuko serious. Shida zetu tunazijua wenyewe tunapohangaika, tunavyosulubika. Halafu unakuja kumweka tu mtu tu from nowhere anakaa.
Ndio haya mambo hayo kina fake na wakazi wakaja juu. Hamwezi mkamweka huyu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vipo. Mwijaku anachokifanya, anaweza vitu vingine anapatia, vitu vingine anakosea. Sijui umeelewa? Waache watu wafanye kazi. Kama unataka kushindanisha watu, tafuta engo ya kushindanisha watu wakitoa nyimbo zao, ma viewers na vitu gani vingine, it's okay. Ila usidestroy kitu ambacho mtu kafanya, akatoa albamu yake, akasema ngoma mbaya. Sijui umeelewa? Wewe ukiambiwa uandike hata mistari miwili utengeneze na melody unaweza? Hauwezi. Sasa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo heshimu kazi ya mwenzio kama inavyoheshimiwa kazi yako. Mfano na sisi ndo tukae tuanze kuandamana kwamba bana huyu bana amekaa hapo kwenye hiyo station kuna 1 2 3 4, afu akiondosha yeye pale akakaa mtaani akaanza kuwa maisha magumu, atatuchukuliaje? Sijui umeona, inakuwa ni mbaya. Usimpunguzie mtu watu wake kwa mtoa uaminifu kwa watu. We mwache, kila Mtanzania anajua kichwa kibaya. Kama hajui kuimba, watu watajua tu hajui. Wewe usiwe mzungumzaji. Wewe kuwa tu mpenzi msikilizaji, inatosha, usiwe mpenzi mzungumzaji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna muda mimi natumia upendo kwa ajili ya watu wote. Mwijaku ni brother, Diamond ni brother, AY ni brother, Mwana FA ni brother, hata Steve Nyerere ni brother. Na kila mmoja anakuwa kibinadamu ana matatizo yake. Sijui umeelewa? Lakini kila mmoja ana fit sehemu yake ambayo anatakiwa kukaa. Kama mimi na exposure kubwa sana ya muziki, mimi najua muziki, Mwijaku anifikia hata robo. Diploma zake alizosomea hajasomea muziki. Mimi nimesomea muziki, nafahamu mambo kwenye muziki. Music industry mimi naijua kuliko anavyojua. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nikimwambia tu Mwijaku haya una diploma, haya naambia what is labor market in the music, hajui, atajibu wapi, ataanza wapi. Hajui chochote. Na mimi akiniuliza masuala yake ya chemistry sijui mimi najuaje, mimi mkemia. Sijui chochote kile. Kwa hiyo mimi nina sehemu yangu ambayo nipo, usiingie. Sijui ndo kama yale makosa ambayo alikuja akafanya kakaangu Steve, kumuingiza waziri wa afya kwenye issue zenu za muziki, mpaka BASATA vile muandike barua kwamba hebu ondoka kwa sababu umeshaingiza watu wa taasisi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.